Hapa leo nina jamaa mazoezi, lakini kwanza subiri tu. Takriban wanagofu 100 watashiriki mashindano yale ya mchezo wa gofu yatakayoandaliwa jijini Eldoret siku ya Jumamosi hii, ikiwa ni raundi ya kwanza mashindano hayo yanayoandaliwa kila mwaka. Mashindano hayo yamedhaminiwa na kampuni ya Standard Media Group, huku lengo likiwa ni kuwaunganisha washikadau wa mchezo huo katika sehemu ile.
Takriban wanagofu 100 wanatarajiwa kushiriki katika mashindano ya mchezo wa gofu ya kampuni ya Standard itakayoandaliwa mjini Eldoret hapo Jumamosi. Upinzani mkali unatarajiwa haswa kutoka kwenye vilabu vya Eldoret, Nandi Bears na Kitale. Nilipata kuzungumza na captain wa klabu cha Eldoret pamoja na afisa wa kitengo cha maandalizi, na walisema ya kwamba kweli patachimbika.
This is going to be the first leg of the Standard County Golf Classic 2019. Definitely is going to be different in terms of participation, patronage, and also many other activities going to be the county. End of the day, we'll have a presentation to award the winners for the tournament. We will have the overall winner bagging a worthwhile prize, men winner, men runners-up, and men second runners-up. We'll also have the lady winner and the lady runners-up. We will have the first nine and the second nine. We will have the junior winner. We will have the longest drive winner, men and lady, and we'll have the nearest to pin winner, as well as the best effort or the Pigamingi.
It's going to be challenging because, one, we are in the dry season. The course is slightly dry. It will be playing slightly harder than normal. And golf as it is, no one can tell you today that they will win the game, because golf is what golf is. And we expect any one of the 100 players to win this tournament. I must admit that we have a competent union, the Kenya Golf Union and also the Kenya Ladies Golf Union. I think what golf needs to do currently is to encourage the youth, the young, the juniors, through what we're calling the JGF, Junior Golf Foundation. Eldoret, I'm proud to announce that has over the years tried to build golfers from the junior ranks. I'll give an example. We have a handicap 5, 16-year-old junior called Rishab Sagu, and quite a number of others. So I think Kenyan golf will only mature and, of course, challenge the European pros, maybe like in the Kenya Open, if we put more emphasis on the youth and the young people.
Kenya Open is coming in another a month or so, and you see we have very few Kenyans participating in it. We are having professionals coming from outside because our Kenyan professionals start playing golf at a mature age, as opposed to starting at an early age.
Michuano ya hadhi kweli kweli yale, na tunaambiwa kwamba zaidi ya watu 100 wamehudhuria. Imedhaminiwa na kampuni ya Standard Group kwa lengo la kuwaleta watu pamoja, washikadau wa mchezo ule. Na kuna bwana mmoja mchokozi hapa kutoka sehemu za Malindi anasema maumivu ya Arsenal tunaomba.